Amini tu, amini tu, shika hiyo mkono mnani huyo. Amini sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mumetuma nini hapa? Mumetuma nini hapa? Mumetuma nini hapa? Toa, toa huo uchungu, toa huo uchungu, toa huo uchungu, toa hiyo mauti yako hiyo, hiyo mauti yako hiyo. Chukua mwenyewe, chukua mwenyewe, chukua mwenyewe. Ninateka nyara, ninateka nyara, ninaharibu hiyo mauti iliyopangwa juu ya mama huyu, hiyo majeneza waliopanga, hilo jeneza nalivunja, nalivunja, ninamtoa hilo jini lao walilomrushia liitwe alsasi. Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto. Chukua mizigo yako, chukua haraka. Eh? Uh-huh. Yeah. Si mnasikia? Unasikia mzee? Kwa nini anaomba hapa? Hizi si alsasi, ni chini. Weka moto chom. Wewe ni nani? Nakuza uhani. Nani wewe? Wewe ni nani? Eh?
Mbona ameingia huyu hataki niingie hapo.
Hapo eh? Ulikuwa unatawala zamani. Ni hapo mlipohamia. Sasa ngoja nimalizane na hivyo vitu vyako. Eh? Kama mtumishi wa Mungu, nasema ni kama mtumishi wa Mungu, utataka leo. Unajua nini hapa? Unajua hapa ni wapi? Nakuuliza, unajua hapa? Unanijua vizuri? Unamjua Yesu? Unakimbia wenda wapi? Angalia huku tuangaliane. Niangalie hapa. Angalia hapa. Hebu kamata mkono, kamata mkono. Nakwambia angalia hapa. Angalia hapa. Wewe utaenda huendi, utamwacha. Sasa hivi nateka nyara, nateka nyara, namaliza ili jini lake alilotuma ninalimaliza. Ng'oa katika jina la Yesu. Funganya virago haraka, haraka, haraka. Toka kwa tumbo, toka kwa tumbo, toka kwa tumbo. Kusanya, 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 kusanya. Ninamutoa katika hilo jeneza lako. Kuanzia sasa ninamuweka huru. Bwana wa majeshi, ninakuuliza, ulipofika kwa mkwewe Petero alikuwa hawezi homa, ukamponya akakutumikia. Sasa huyu mama ninamuweka huru, ninamuweka huru, ninang'oa hilo jini ndani ya tumbo, ninang'oa, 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 ninang'oa. Fire, fire, nang'oa katika jina la Yesu. Mama huyu ni huru na ni huru kabisa, atakasike akutukuze Mungu uliye juu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amuka, amuka. Ngoja, ngoja, ngoja. Amuka. Narudisha fahamu zake zirudi tangu sasa. Fahamu zake zirudi, awe mzima. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amuka. Mnasikia hilo jini? Ni mnasema ni ulcers zilitoka wapi? Ah, msibebe, ngoja, ngoja, ngoja. Tutamuombea asimame mwenyewe. Hatujamaliza kazi. Ah, bado. Wewe hujaenda, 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 sikuruhusu. Sasa sitakuruhusu uende, sitakuruhusu uende. Wekeni moto, wekeni moto, wekeni moto, wekeni moto, wekeni moto, weka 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 moto. Chomeka, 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 teketea. Toa hiyo mizigo yako. Utatoa utoi? Utatoa utoi? Chukua mizigo yako. Huu uchungu wote na urudisha kwako wewe mchawi, na kurudishia uchungu wote, na urudisha huo, na urudisha huko, urudisha huko. Roho ya mauti, mauti iliyopangwa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa.
Katika jina la Yesu. Amekuja mwingine. Gift. Ako wapi Gift? Wana kuangalia.
Namuita huyo bwanake. Kamama kanaomba. Kanaomba.
Kanaomba. Sasa sikiliza. Jambo ni moja. Uende ama ufe. Wachagua lipi? Sema. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu mwenye nguvu, uliyesema nikuite wakati wa mateso, utatuokoa nasi tutakutukuza. Kuna mateso yametokezea juu ya mama huyo, na kuita Bwana, na kuita Jehova, na kuita Bwana wangu, shuka na moto wako, shuka na moto wako, shuka umuokoe ili akutukuze katika jina la Yesu. Ninamtakasa afunguliwe huyo Gift mahali alipo, alindwe, funika na damu yako, na jina la Bwana litukuzwe. Mama huyo amepona na ni mzima, kwa jina la Yesu tumeomba. Huyo anajificha, lakini ni yule yule, ni yule yule wa kunichungulia nikiingia kwa boma. Tukiomba ati nitakona unakira haha zirenda ni kuno kwehu. Nikauliza ile boma liko wapi? Basi ni pale. Amuka mama, amuka. Amuka. Muombeeni nguvu. Omba nguvu. Acha kula. Shika mkono. Nipe mkono mama. Baba, namleta mama mikononi mwako. Naomba nguvu zikashuke ndani yake na jina lako litukuzwe. Afunguliwe, uchungu na maumivu vikakome, awe huru. Jina la Yesu tumeomba. Simama. Simama. Hebu sikiza, tumbo inauma. Tumbo inauma. Baba, natakasa. Ninamtakasa arudishiwe nguvu, arudishiwe nguvu. Na jina lako litukuzwe. Sante Bwana. Sikiza hiyo tumbo bado inauma. Kalisheni pale. Pigia Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimewatamani maana nimekuwa nikitangatanga sana. Nimezunguka sana. Lakini pamoja na hayo Mungu ametenda kazi. Asante. Asante. Wewe ni mzuri. Una macho ya kuona mbali. Mpeni maji anywe. Hati ulcers zinaenda kuangusha mtu kama mshipa. Ameenda kwa duka basi, mama kwe, hey, kwenda huko. Mpeni maji anywe na uyaombee kwanza. Haya, pe maji ya meze. Tumeanza vita hivi. Jana nilikuwa na vita vikubwa huko. Ndio nimegundua wazee changamkeni, kama nasafiri mje twende. Tulikuwa na Anderson peke yake. Mzee Rua naye ni mwokovu mgeni afahamu. Waombezi wote wakachemuka. Sasa wana huyu ananipiga, wale wanakimbia. Hai. Utashikiwa na nani? Nikaanza kung'ang'ana na huyu asining'oe meno. Na wale kule wanateremuka na kuna mlima wako mbio nduki zenyewe. Nikaambia Anderson, kimbia huko, kamata hao. Wao mmoja anaenda kuparaga mti wa wenyewe, anatoa mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi nimpe kibarua mama mmoja mwenyeji wa hapo, simjui. Nimefika nikamwona. Yaani tumeingia kwa boma hatukuomba, hatukusalimia. Hatukusalimia. Tulipofika tu kwa hilo boma kule kuingia hivi, tulisalimia huyo mama mgonjwa ameketi kule kusema amen, karibuni, karibuni, karibuni. Hey! Na Ikawa ndo kumewaka. Wenyeji ambao wameona wageni wanakuja wasalimie, wageni wameanza kukemeana wenyewe kwa wenyewe. Na ikawa ndio hivyo, masaa mawili. Mvua ilianza tukiwa huko hatuna habari. Nikamata huyu mshike huyu. Hey, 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 hey. Weka moto, weka moto. Baada ya hapo nyanya amesema okay, miguu bado imefura, lakini alitembea mwenyewe akaingia kwa nyumba, akaingia kwa chumba chake. Saa 10 naambiwa ashakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu. Nataka nifundishe neno kwa ufupi ili tuende kwa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unipe masikio yako kidogo. Kuna fundisho moja ambalo ninaliweka kama utangulizi, neno la utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Kumtendea kazi Mungu, kumtendea kazi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima kutoa na jameni, kuna kazi nyingi mwokovu anaweza kumfanyia Mungu. Lakini je, umesimamaje ndani ya nyumba ya Mungu na huo wokovu wako? Bwana Yesu asifiwe. Sio kurauka kanisani na kupiga makofi, sio kwenda mbinguni huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kanisani kupiga makofi na kurukaruka, tajasho litoke, hata shetani anaruka. Hamjawaona pambioni nyinyi? Eh? Kwa pambio wale unajua wanakesha mpaka asubuhi. Kwa nini? Wanaongeza na kileo. Kwa hivyo kuna zile 12 ni zake za kibinafsi, 12 ni ile ingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini je, umesimamaje na Mungu wako? Ndio maana na yeye akuone, ajitukuze juu yako. Mtu wa haraka anisomee kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana. Tuangalie hapo kidogo, alafu nirudi kwa topic nilionayo. Jamani, kanisa lisiwe kama shule. Thamani ya shule ni kusoma tu. Kwa hivyo hata madirisha yaporomoke, bora nisome. Nirarue madaftari, bora nimetoka shule. Lakini kanisa ni uhai. Uhai wa mtu humo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Madaktari wako hapa wengi, kama unasikia kitu sema. Maana leo tumempiga mateke, bado anasikiza mgongo unauma. Na nyinyi huku kaeni macho. Mkiona anajivutavuta, teremuka hapo, ambie nyamaza. Soma waraka wa tatu wa Yohana. Unaanza na mzee. 1:1. Maana huo ni mlango mmoja peke yake. Soma
Basi
waraka wa tatu wa Yohana. Unaanza na mzee Gayo. Huyo Gayo huyo tunataka muone ni mtu alikuwa namna gani na wewe uko namna gani. Sio kurukaruka kwenda mbinguni, hapana. Soma.
mzee kwa Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli. Gayo apongezwa kwa ukarimu wake. Mpenzi,
Hivyo vichwa sivisome. Soma kwenye ile story peke yake. Najua hizo ni zile watu wa mtandaoni naweka na kichwa. Endelea.
naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Hebu rudia mpenzi. Rudia mpenzi. Jana hukuomba vizuri.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Na tuombe. Bwana Yesu, naja mbele zako, kabidhi neno hili mikononi mwako. Enda Bwana ukanitumie kama utakavyo, na jina lako litukuzwe. Mapepo yakigugumiza yashindwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Haya, rudia mpenzi.
Mpenzi, Naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Na kuwa na afya yako.
Na kuwa na afya yako.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kama vile roho yako inavyofanikiwa. Paulo anampongeza mzee wa kanisa anaitwa Gayo. Nakumbuka maneno hayo anayasema akiwa jela. Tutaona hapo mbele kwa nini aliyasema, na alikuwa anayasema hivyo ameona nini. Soma.
Maana nalifurahi mno.
Maana nalifurahi mno
walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako.
Walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako. Kweli yako. Si yeye mwenyewe kujipeleka, hapana. Yaani baadhi ya wandugu hapa wametoka, wamemtembelea kule gerezani. Walipofika kule wamesalimia, wakaambiana, salamu mtumishi wa Mungu, ubarikiwe, kunaendeleaje huko Lango la Uzima? Wakasema huko ni salama, lakini mzee Gayo anafanya kazi ya kupendeza huko. Wanatembea na ushuhuda wa kwako. Ni ushuhuda gani wa kwako wanaotembea nao watu? Wewe unayejiita mwokovu leo, ni ushuhuda gani? Soma. Neno la utangulizi tu, nitahubiri injili yako.
Kama uendavyo katika kweli.
Kama uendavyo katika kweli.
Sina furaha iliyo kuu kuliko hii.
Sina furaha iliyo kuu kuliko hii.
Kusikia ya kwamba
Kusikia ya kwamba watoto wangu Wanakwenda katika kweli.
watoto wangu wanakwenda katika kweli.
Hiyo ndo furaha aliyokuwa ameipokea. Bwana Yesu asifiwe. Na anathibitisha, sina furaha kuliko hii, kusikia watoto wangu wanaenda katika kweli. Wokovu ni kuenenda katika kweli, sio kutafuna mgongo wa mwingine. Halo? Anazihendia uyaho, anazihendia. Sio bana henza kuonewa. Huo si wokovu. Je, Mungu anashuhudia nini juu yako wewe mwokovu? Mwezi wa 3 uwe, mwaka ungali mbichi. Huyu achana naye huyu. Hawa ni rafiki zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiza huyo mtumishi wa Mungu, habari amezipokea, moyo wake umeridhika. Anamwambia Mungu, mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako inayofanikiwa, na sina furaha kubwa kuliko hii, kusikia unaenenda katika kweli. Halo, wanasikia nini wanaosikia habari zako? We mwokovu wa rero. Halo, emeni imepotea. Soma, nataka nimalize hapo niingie kwa neno lenyewe.
Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu.
Mpenzi, Kazi ile ni ya uaminifu.
Uwatendeayo hao ndugu na hao wageni nao.
Uwatendeayo hao ndugu na hao wageni. Ni ya uaminifu. Mtumishi wa Mungu ako pale gerezani, lakini amesahau kwamba ako gerezani, maana amepokea habari za kufanya moyo wake usikie kufurahi. Halo, ni habari gani zinazopokelewa na watu za kwako? Bwana Yesu asifiwe. Soma, soma nimalizie hapo.
Walio kushuhudia upendo.
Walioshuhudia upendo wako Mbele ya kanisa.
wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri.
Utafanya vizuri Ukiwasafirisha Kama ipasavyo kwa Mungu.
ukiwasafirisha. kama ipasavyo kwa Mungu.
Endelea.
Kwa maana kwa ajili ya jina hilo
Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka
walitoka, wasipokee kitu kwa mataifa.
wasipokee kitu kwa mataifa.
Basi imetupasa sisi
Basi imetupasa sisi
kuwakaribisha watu kama hao,
kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli.
ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli. Diotrefe na Demetrio.
Bwana Yesu asifiwe. Jameni, kila wakati na kila saa mwokovu penda kutenda matendo ya upendo yenye kumpendeza Mungu. Unaweza kulalamika, mimi sipati hivi, mimi sioni kufanikiwa, naona kuteseka, lakini kumbe sababu ni wewe. Mungu hafurahi, na hata watu wa Mungu walio karibu nawe hawafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Acha niachie hapo, turudi kwa neno letu. Lakini kabla turudi huko, wacha nifanye ile huduma ambayo hamuijui. Lois, njoo hapa. Ndio maana nimesema leo nilikuwa na huduma nyingi. Lois, njoo, nataka kumbariki mwanangu leo. Nimbariki. Leo wanasema huyu mzee kwani alipotea? Alikuwa anakuja na wazimu. Hiyo si wazimu, ni wazimu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu na ni mbarikiwa. Nataka uamini maneno haya. Huyu ni mbarikiwa na ninambariki yeye aliyembeba, kwa maana ni mtumishi wa Mungu aliyebebwa hapa. Hivyo ninambariki kwa jina la Yesu. Bwana Yesu umbariki na umubariki na umulete kwa wakati ambao tunamtarajia. Bwana ukasimame naye na jina la Bwana litukuzwe. Barikiwa. Hao wamekuja pia washiriki hizo baraka. Ubarikiwe. Ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe na Bwana. Abarikiwe na Bwana. Abarikiwe na Bwana. Mungu wa mbinguni amubariki, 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 amubariki. Amuweka hapa. Amubariki. Weka hapa kwa nguo mama. Amechanganyikiwa. Asante. Mungu ambariki na amupe ulinzi, na baraka hizi zionekane ndani ya nyumba hiyo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maliza. Maliza. Mkare njoo. Hii ndio huduma imemlete mtumishi hapa peke yake. Imemtoa kwake akaacha madhabahu yake kwa hii. Ndiye huyu hapa Mkare mwenyewe. Nyosha mikono. Nyosha mikono. Nyosha mikono. Tia, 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 mwimie. Shika. Shika. Nimejua. Nimejua. Kutachemuka. Fungua hiyo mkare ndo hataki afubarikiwe. Huyo katika jina la Yesu ishiwa na nguvu. Rudisha mtumishi wa Mungu hapa. Shika, shika mkono. Hawezi kutoka watumishi wa Mungu huko utuje hapa bure. Nyosha mikono juu, elekeza huku.
Nyosheni mikono
Nyosha ni mikono huku.
katika jina la Yesu.
Yes.
Naenda kinyume na maroho yasiyopenda maendeleo.
Naenda na maroho. Maroho. Yes.
Ninaenda kinyume.
Yes.
Na nena neno la kinabii.
Bwana Yesu.
Ninanena neno la kinabii.
Nena.
Kuanzia saa hii unaitwa mubarikiwa.
Kuanzia saa hii waitwa wabarikiwa.
Unaitwa mubarikiwa katika jina la Yesu.
Wanaitwa wabarikiwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa La Yesu.
Katika jina la Yesu. Ndani yako naweka moto. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Naweka moto ndani yako. Ninaweka moto ndani yako.
Angalieni pia Ah, huyo ni mwingine.
Wewe mchawi na kuwekea moto.
Yes.
Weka moto.
Choma.
Yako naweka moto.
Choma.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Virudi kwako. Ninavibadilisha virudi kwako.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Maana huyu mtoto anaitwa Mbarikiwa.
Anaitwa Mbarikiwa.
Maana ni mtumishi wa Mungu.
Anaitwa Mbarikiwa.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Ni mtumishi wa Mungu.
Na atafanya kazi ya Mungu. Katika jina la Yesu.
Alindwe. Alindwe.
Akabarikiwe.
Alindwe.
Akalindwe. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kivuli cha Roho Mtakatifu kikamzunguke na kumfunika.
Yes. Kimzunguke.
Kama alivyofunikwa Yesu tumboni mwa mama yake, kikamfunike na sunganishwe na damu ya kichawi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Tenganishwe. Jina la Yesu.
Asante Bwana, maana unaweza.
Asante Bwana Yesu.
Jina la Yesu nimeomba.
Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Hey.
Mungu akubariki.
Barikiwa sana.
Barikiwe. Na matamanio ya moyo wako yakatimie.
Yakatimie.
Yakatendeke. Maana Bwana amesema atatenda.
Yakatendeke. Atatenda.
Na usihuzunike. Maana mwaka huu utabeba. Mwaka huu utabeba.
Mwaka huu utanyonyesha.
Wachawi hawatachukua tena.
Yes.
Miungu haitabeba tena.
Yes.
Mwaka huu utanyonyesha. Utaitwa mama mbarikiwa katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina.
Kwa jina la Baba na la Mwana. Hao wanaume wanaokuja na usiku, ninawakataa.
Kataa.
Ninakataa.
Kataa.
Ninakataa.
Kataa.
Katika
Jina la Yesu.
wewe ni mke wa Mkare,
Yes.
si mwanamke wa mapepo. Wewe ni mke wa Mkare.
Si wa mapepo.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Yes. Amen.
Mungu akubariki.
Funga mdomo. Ndoka mnyamazishe yuya. Arudi mama ukae. Nimewambia leo tuna mambo mengi, hata siku anataka muimbe. Kozi. Nimerudi rasmi sasa. Nimemaliza safari zangu za kutembea. Sasa niko hapa. Tutengeneze, Mungu atukuzwe. Amen.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe mchawi, nakukamata, ninakukamata, ninakukamata katika jina la Yesu.
Mungu anafanya kazi yake vile atakavyo. Kamata katika jina la Yesu.
Utaachilia, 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 utaachilia. Hauna uwezo wala mamlaka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
We unaketi, nyamazishe wale waamke.
Hiyo madhabahu yako ninaivunja hiyo madhabahu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nataka nihubiri, nendeni kule,
Utaachilia, utaachilia leo, utaachilia katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu utaachilia.
msizoee kuningoja.
Kwako.
Lazima muachilie.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Viu yako kwa
Wewe ushawahi kusikia mtu anakupigia simu na anakwambia hapo kanisani kwako kuna mtu anaitwa Mukare, nimeambiwa umuombee kesho nacha.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utaachilia kwa jina la Yesu,
Ndio alivyofanyia mama jana.
kwa jina la Yesu.
Lois yako hapo kanisani unamjua, naja kesho ni mubarikiwa.
Haya, mfungue, mfungue, mfungue,
Ameacha kanisa lake, amerauka hapo.
fungua, fungua. Haya, fungua. Maana anaweka moto.
Wataka Mungu yupi wewe? Yule unamtaka ndio waamini ndiye huyu. Fungua haraka. Njoo hapa ufungue. Mukare karibia pale. Hamutafuatwa na mapepo usiku. Hakuna kufuatwa. Chomeka. Harakisha, chomeka. Harakisha. Kila usiku unawaandama kama nani wewe?
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama nani? Kama nani? Pangeni viti mkae tu.
Kamata, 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 kamata. Leo kumeingiwa.
Kamata.
Kamata, kamata.
Leo kimeumana.
Haya, achilia, achilia, achilia.
Achilia kizazi chao.
Achilia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achilia. Achilia.
Utaachilia, utaachilia, utaachilia.
Achilia. Achilia. Achilia.
Huo ni moto, maana huo ni moto, maana huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto.
Haraka. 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 Haraka.
Haya, chomeka,
Haya, Ndugu Mkare, tulia sasa, utengenezwe, hutaendelea kuhuzunika, hutaendelea kuomboleza.
Chomeka, chomeka, chomeka. Maana usipofanya vitarudi kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haiwezekani, haiwezekani. Maliza, huo ni moto. Hey, haraka,
Yesu. Haya.
rudisha hayo maombi, rudisha mutire.
Haya. Uja, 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 uja. Uja, uja.
Chomeka, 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 rudisha maombi yote, maombi yote, rudisha kila ulichochukua.
Regesha wewe, regesha. Regesha. Kwa jina la Yesu. Regesha. Huwa ni moto. Huwa ni moto.
Na juzi niliongea,
Moto. Regesha, regesha, regesha.
akija hapa huwa analala sana kwa kesha.
Maombi. Regesha maombi, regesha. Kwa jina la Yesu. Mregeshe. Haya, mregeshe.
Chomeka wewe, wewe,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Arudishiwe maombi yake huyo mkare mara saba, mara saba ya yale ulichukua katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yatoke. Waende. Waende kwao. Waende. Waende kwa jina la Yesu.
Unaenda wendi, unaenda wendi, enda haraka, enda haraka, enda, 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 enda katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ninakukamata. Ninakukamata. Ninakamata. Ninakamata. Ninakamata.
Maliza haraka. Wewe unachelewa, unapoteza muda hapa. Pita huku bibi, haraka haraka, moto umeongezeka. Ndiye huyo hapa. Wewe tulia, tulia. Ndiye huyo hapa. Eh? Huko eh? Wapi huko? Ah, ngoja ngoja mchomeke. Kwa nani? Kwa nani? Twaingia eh? Tukang'oe, tukahamishe vyote, vyote, vyote. Haya, bibi yake amekuja, tutaenda, tunaenda. Haina neno, haina neno.
La Yesu.
Mungu amekuja.
Kwa jina.
Sasa twaingia kwa boma, kwa boma, twaingia, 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 tunaingia, tunaingia
Haya. Naenda kwa jina la Yesu. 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 Koko. Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Eh?
Kwa jina la
Eh? Atokuko. Eh. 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 Eh.
Yesu.
Ashindwa. Ashindwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ashindwa. Ameshindwa. Eh?
Jina la Yesu.
Eh? Eh? Eh?
Amina.
Asante.
Amina.
Jameni, shangilia.
Amina.
Shangilia hiyo.
Amen.
Eh!
Amen.
Kutazaliwa.
Amen.
Kutazaliwa.
Amina.
Asante.
Amina.
Asante. Asante. Katika jina la Yesu. Asante. Amen. Soma kitabu cha Joshua 5:1. Ukombozi wako unaenda kupatikana. Kaa tayari. Ah, huu mwaka mbona ni mzuri. Soma, soma.
Nitasoma. Ikawa wafalme wa Waamori
Ikawa wafalme wa Waamori
waliokaa ng'ambo
waliokaa ng'ambo ya Yordani, takaseni tumbo ya mama,
ya Yordani, pande za magharibi,
pande za magharibi,
na wafalme wote
na wafalme wote
wa Kanaani waliokuwa karibu na bahari,
wa Wakanaani waliokuwa pale karibu na bahari,
waliposikia
waliposikia, hebu sikiza vizuri, waliposikia
jinsi Bwana
jinsi Bwana
alivyokausha maji
alivyokausha maji ya Yordani
ya Yordani mbele ya wana wa Israeli,
mbele ya wana wa Israeli,
hata tulipokwisha kuvuka,
hata tulipokwisha kuvuka,
basi mioyo yao
basi mioyo yao iliyayuka,
iliyeyuka, wala
wala
haikuwamo roho ya nguvu
haikuweko roho ya nguvu ndani yao tena
ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli.
kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme waliokuwa kule ng'ambo upande wa magharibi na wale waliokuwa pale karibu na bahari.
Waliposikia kwamba Mungu wa Israeli amegawanya maji na tukapita katikati, waliposikia mioyo yao iliyayuka, iliyayuka. Na leo mioyo yao inaenda kuyayuka watakaposikia umekombolewa, umetolewa katika minyororo, mioyo yao inaenda kuyayuka. Wale waliokupangia kukuzika mwaka huu, mioyo yao inaenda kuyayuka. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawakutazamia. Walisema, nilivyokuwa Mwamba ya Nyundo nilikutana na mwanamke mmoja amepindwa na kamshipa hapa kwa shingo kanauma. Ati mchungaji niombee. Kamshuka ananisumbua hata shingo ifanye hivi siwezi. Nikamshika mkono. Uwi uwi uwi. Umekuja fanya nini wewe hapa? Nilikuwa nimemshikisha ka kansa kadogo tu. Mara kaende kaende pu. Kakitu kadogo lakini kameanza, kumbe ni mwiba wa yule adui. Lakini nakwambia watakaposikia sasa umefunguliwa, mioyo yao itayayuka. Leo wanaenda kuyayuka, wala hawatakuwa na nguvu tena za kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua,
Akamwambia Yoshua, haya,
haya, jifanyie visu vya mawe,
jifanyie visu vya mawe ya gumegume,
ya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli,
watahiri tena wana wa Israeli Mara ya pili.
mara ya pili. Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli,
Akawatahiri
huko Gebahorathi.
Nunua miwani baba.
Na sababu ya Joshua kutahiri ni hii:
Na sababu ya Joshua kuwatahiri mara ya pili,
watu wote waliotoka Misri,
watu wote waliotoka Misri,
waliokuwa waume,
waliokuwa waume,
hao watu waume wote waendao vitani,
wote waendao vitani,
walikufa katika bara,
walikufa katika bara, njiani,
njiani, baada ya wao kutoka Misri.
Baada ya wao kutoka Misri. Kwa nini?
Kwa kuwa watu wote waliotoka walikuwa wamekwisha kutahiriwa.
Kwa kuwa Kwa kuwa watu wote waliotoka Misri tayari walikuwa wametahiriwa. Alafu
lakini watu wote waliozaliwa katika bara njiani,
waliozaliwa bara njiani,
walipokwisha kutoka Misri,
walipokwisha kutoka Misri,
hao hawakutahiriwa.
Wao walikuwa hawajatahiriwa. Endelea pale mbele.
Kwa kuwa wana wa Israeli
Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda miaka 40 jangwani.
walitembea muda wa miaka 40 barani, Hata hilo taifa zima,
Hata hilo taifa zima likafanyaje?
Yaani watu waume waendao vitani, waliotoka Misri, walipokuwa wameangamia,
Watu waume waendao vitani, waliotoka Misri, walipokuwa wamekwisha kuangamia, kwa sababu hawakuisikiza sauti ya Bwana.
kwa sababu hawakuisikiza sauti ya Bwana. Nao ndiyo Bwana
Ndiyo Bwana
aliyowaapia ya kwamba hatawaacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi.
aliyowaapia hatawaacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa waliangamia jangwani kwa sababu hawakuitii sauti ya Bwana. Swali langu liko hapo. Unataka ukombozi, Mungu akukomboe, ukombolewe, uwe huru. Je, wewe ni mtiifu? Hapo najua hakuna amen. Kwa maana Waliangamia jangwani, hawakufika. Ikabidi aambiwe Joshua, tengeza mawe mengine, watahiri hawa waliozaliwa, tuanze kizazi kipya, maana hawa hakika hawataiona hiyo nchi, maana hawataki kunitii mimi. Kinachomchelewesha mtu kumuona Bwana ni kutokutii. Sababu ya kwanza, kitabu cha Kumbukumbu la Torati mahali fulani inasema Bwana akaambia, nendeni mukapige ule mji, nimeutia mikononi mwenu. Nani amesema? Bwana. Wakatayarisha silaha. Si ni Bwana amesema? Si akisema amesema. Tena amesema nimewatia mikononi mwenu. Wakaandaa vita, wakaenda. Wametumwa na nani? Na Bwana. Lakini maandiko inasema walipofika huko wakapigwa, wakarudi wakilia. Lakini Bwana amesema nimeutia mikononi mwenu. Nani amesema? Bwana. Je, Bwana useme ikabadilika? Lakini hii imegeuka. Wakaja wakakesha usiku kucha, wakanoa mapanga tena. Noti Torati, nimeenda mbali. Ni kitabu cha Samueli. Pole kwa hapo. Wakanoa panga tena, wakasema kesho twendeni, twendeni, twende. Si Bwana amesema? Walipofika wakapigwa zaidi ya jana. Lakini Bwana amesema. Bwana Yesu asifiwe. Waliporudi wakaambiana, hapana, Omondi, Ondieki, Kadenge, hii si kawaida, tufunge. Ndio Bwana alituambia, lakini tufunge kwanza. Wakaingia maombini. Baba onekana, Mungu wa majeshi onekana, onekana Bwana, hata kama ulitutuma, mbone tunapigwa, mbone tunapigwa. Ilipofika jioni, mmoja akajiliwa na kaufahamu, akamwambia wenzake, tuchukue sadaka tupeleke, tuchukue sadaka tupeleke. Wakachukua mbuzi wakapeleka. Tusitoe wenyewe. Wakamtafuta Samueli. Samueli, shika, maana tumepigwa mara mbili. Hebu tuombee kwa Bwana Mungu wako. Hawakusema Mungu wao, Mungu wa Samueli, tujue twapigiwa nini. Na maandiko inasema walipokuwa Samueli ndipo anatoa ile sadaka, Wafilisti kwa sababu wamezoea kuwapiga, wakasema tuwafuate huko. Na kupiga zana na virero ndakutariza gari na kutoa muzini ende kushogera muhalani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ile sadaka ile imesababisha sasa Mungu atimize ahadi aliyowaambia, nimewatia mkononi mwenu. Nataka kusema nini? Si kuomba tu, hata kumtolea Mungu kwafaa kuchochea maombi yako. Si kwa sababu Mungu amesema nimekutakasa, wewe karibu Mungu alinitakasa, mpaka uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza hata nabii akaja kwako akakuombea na akasema umebarikiwa, umetakasika, umetakasika, umetakasika. Lakini wewe ili uthibitishe utakaso wako, tafuta sadaka, peleka madhabahuni, chochea ile ahadi ili yule adui aendelee kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa wakaenda, amesema, amesema, lakini wewe umefanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasoma habari za Gayo. Gayo aliupendeza moyo wa mtumishi, na kama mtumishi wa Mungu alipendezwa, hata Mungu alipendezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na si kutoa tu, alisafirisha na kukaribisha wageni waliokuja kanisani wakisema, Bwana asifiwe wapendwa, nitakuwa mshirika. Alienda akawakumbatia na akamwambia keti hapa, kisha akamuuliza utakunywa soda gani? Karibu kwetu, karibu. Waokovu wa leo waulize makofi. Waokovu wa leo waulize makofi. Wapende taabudu na nyinyi wa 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 mpaka sh, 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 sh. Hakuna atakayemkaribia, hakuna atakayemsongea. Vita goma bevisho. Hata ikizidi sana, wakianza kutoka, mumbea anamsongelea na kumwambia, sikiza nikwambie dada, umejiunga hapa kanisani, basi shika lako. Je, kazi hiyo itashuhudiwa mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, je, Mungu atanena mema juu yako? Hivyo watu wengi hawawezi kukombolewa kwa sababu wao wenyewe wamebana milango ya ukombozi. Hata usiposema amen, soma. Soma. Nimerudi rasmi, niko hapa. Hata wiki ijayo ukisema huji mimi naja. Soma.
Na watoto wao
Na watoto wao
aliowainua
aliowainua badala yao,
badala yao, ndio hao waliowatahiri Yoshua.
ndio hao aliowatahiri Joshua. Lakini kizazi kawa kimeisha, maana hakitii. Watu wasiotii wanaangamia. Kuna watu hapa wanafanya kazi la mishahara hawaioni. Shida wanakula mpaka fungu la 10. Amen, imeisha. Kila kukicha, mchungaji niombe, mchungaji niombe. Tutaomba sana, lakini hautafunguliwa, maana umwivi wa fungu la 10. Na Mungu anakuona. Na Biblia inasema walio si waaminifu, si watiifu, waliangamia. Kwa hivyo maangamizi yako hayakupati kibahati mbaya, ni vile ufanyavyo. Nimejua imani itaisha. Nimekuja na dawa. Lazima ubadilike. Kubali leo tukutahiri upya. Leo kubali utahiriwe upya. Bwana Yesu asifiwe. Kubali utahiriwe upya ili ukawe mbarikiwa. Umeona hii huduma imefanyika hapa? Mliiona siku moja?
Hakuna.
Yeah. Mwenyewe jana nimechoka. Maana nilitoka hapa juzi kwa maombi. Niliambia watu wengine niko safari. Mchungaji uko wapi? Niko safari. Na nilikuwa hapa. Nikanena na Mungu maana watanisumbua. Yesu alikuwa akienda mlimani, akae huko amalize maombi ndo ashuke akutane na watu. Nikajua watanisumbua. 3 days niliingia Jumatano hapa saa 2:30. Saa za kuripoti ofisi, na mimi nikaripoti. Na nikasimama hapa nikamwambia Mungu nimefika. Sasa nitie nguvu. Siku 3 hapa siondoki. Nikatafuta kama mattress nikaweka pale na vitabu vyangu, nikae kwa meza nisome, nipige magoti niombe. Bwana Yesu asifiwe. Kufika Alhamisi naambiwa huku basi kuna mgonjwa, ule mgonjwa ule unabii umetoka. Mchungaji analia huyu, tupeleke wapi? Na mimi nimewambia nitafunga baada ya prayer marathon, nitapanga maombi yake. Naambiwa analia, tumbo limeanza kujaa pia. Bwana Yesu asifiwe. Shikwa na huruma basi. Nikawaza, nikaambia nipe muda, nikaanza kudondoa waombezi wangu. Wewe tutaenda, wewe tutaenda. Nipeni watu 6 hapa, watu wa 6, mimi niwe wa 6, watu 5. Nikapata mtu wa 6 akatoka Migumomiri. Nikawapiga nikamwambia tunakuja Jumamosi asubuhi. Nimejisahau niko kwa maombi. Ukitoka kwa maombi unahitaji kuresti. Wapi resti? Kazi ya Mungu haina kuresti. Utaenda pumzika huko mbinguni. Amuka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kulala. Mungu anataka kufanyiwa kazi. Ndiposa akuinue. Kuna watu hapa ni wabarikiwa. Jana saa 3:30 nimefika Chanagande. Nimepokelewa kwa boma. Nimechacha, pepo toka, pepo toka. Dadu yule ametoka siku 3 maombini. Ako huko, mvua inanyesha.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeregea hapa saa 8:30 mchana, nikawa naingia hapa, nikakaa na mikutano yangu saa 2 usiku, naingia kwa nyumba. Nimechoka. Mke wangu nipe chai ninywe, nikaoge nilale. Maana simu inalia, kushika ni huyu mtumishi Pastor Dadu. Huwa tuna utani, maana huyu ni mtumishi na ni shemegi yangu, alafu ni rafiki yangu. Hata hiyo kanisa yake watu walikuwa wanasema ni ya kwangu, maana mimi ndo nilienda kushika maombi pale, nikaweka wakfu, anaanza huduma. Ni kweli urongo? Si uambie hao. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nikienda nikimsapoti mpaka imekuwa juzi, mwaka jana nimepafunga maharusi mawili. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ni mimi Dhahabu, wasemaje? Anasema hapo kanisani kwako nina ujumbe. Kuna mtu anaitwa Lois hapo, kesho muombee kisha umubariki. Maana hicho kilicho ndani mwake ni mtumishi wa Mungu, na hiyo mikosi anayopitia itaondoka. Nikakuuliza swali Nikakwambia umejuaje hilo jina? Roho ya mashaka ilikuwa imekuja ndani yangu. Hiyo ni mashaka huyo. Akaniambia wacha Mungu atukuzwe. Nikamwambia sawa. Akamalizia na kusema nikipata nafasi nitahudhuria kile kitafanyika kesho kwa huyo mama. Na amefika hakufika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu. Ukitaka kuona si maombi makubwa ya pastor, si maombi makubwa ya mtumishi, hapana. Wewe mwenyewe kuwa mwaminifu ili ukapokee baraka, uyaone yale Mungu amekuahidia. Soma. Aibu leo inavingirishwa iondoke.
Kwa kuwa wao walikuwa hawakutahiriwa,
Kwa kuwa hawakutahiriwa.
kwa maana walikuwa hawakutahiriwa njiani.
Kwa maana walikuwa hawakutahiriwa njiani.
Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa,
Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa, taifa zima wakakaa kila mtu pahali pake maragoni,
taifa zima wakakaa kila mtu mahali pake maragoni, hata walipopoa.
hata walipopoa.
Bwana akawaambia
Bwana akamwambia Joshua, siku hii ya leo,
Yoshua, siku hii ya leo nimeivingirisha hiyo aibu.
ngoja nataka nisome na hawa maana wanasinzia.
Amen. Amen.
Shika mkono mwenzako uinue. Mwenzako mmoja mshike mkono hivi, inueni pamoja, inueni pamoja. Mama, tumbo imepona? Shika na mkono na mwenzako mmoja huyu. Shika na mkono. Usiogope, Mungu amekuponya. Nataka nisome na nyinyi ili andiko. Naamini moyoni mwako, hata walipokwisha kutahiriwa taifa zima. Anzia hapo. Bwana akamwambia Joshua.
Bwana akamwambia Joshua,
Semeni, Bwana akamwambia Joshua,
siku hii ya leo
siku hii ya leo
nimeivingirisha hiyo aibu
nimeivingirisha hiyo aibu
ya Misri iondoke
ya Misri iondoke
juu yenu.
juu yenu.
Kwa hiyo jina la mahali pale
Kwa hiyo jina la mahali pale
likaitwa Gilgala
likaitwa Gilgal
hata hivi leo, Pasaka pale Gilgali.
hata hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi leo hiyo aibu ya Misri inayokuandama, Bwana anaivingirisha mbali, anaivingirisha mbali, itoke kwako, itoke kwa watoto wako, itoke kwa biashara yako, itoke kwa ndoa yako, itoke kwa tumbo lako, itoke kwa kazi yako, itoke maishani mwako. Wamekwisha kutahiriwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jameni, mambo ni mawili, uwe mtiifu na ukubali moyo wako utahiriwe, usiwe na chochote kingine. Bwana anaondoa aibu. Kuna aibu imekuandama kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Bwana anaiondoa, Bwana anaiondoa. Angalieni huyo hapo asichemuke. Bwana anaiondoa, Bwana anaiondoa aibu. Aibu. Ni aibu gani iliyo kwako nyumbani? Ni aibu gani inayokuandama? Bwana anaiondoa. Leo anaiondoa. Itoke mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Itoke hiyo aibu ya Misri. Chochote upangacho hakiendi. Watu ni kukusarau na kukusimanga. Nasema leo hiyo aibu Bwana anaiondoa. Bwana anaiondoa. Hawatakucheka tena. Hawatakucheka tena. Hey, inua mkono wako wa kuume. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nalisikiliza neno, nami niko tayari. Bwana wangu, aibu hii inayoniandama, nimechoka, iondoe Bwana. Wana wa Israeli hawakujua kwa nini wanaishi maisha ya aibu. Kumbe ni kutokutii, kumbe ni kutokuisikiza sauti ya Bwana, ni kuenda vibaya. Maandiko yamesema walipokwisha kutahiriwa wakafunguliwa. Leo nafunguliwa, leo ni kufunguliwa. Aibu iende, aibu iende, aibu iende. Utakuwa na aibu mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Watumishi hapa wasimame. Watumishi hapa wasimame. Achilia moyo wako kila mmoja. Watumishi wasimame. Watumishi zinaondoka, zinaondoka. Aibu, aibu. Chukueni msichana pale. Huyo msichana kama wanajeshi, toeni njia na simameni. Aibu zinaondoka. Aibu zinaondoka. Kamata huyo. Nimewaambia endeni kama wanajeshi. There is something it's very wrong. Mahali hapa kuna kitu kiko vibaya. Pelekeni huyu waombezi. Aibu, aibu zinaenda. Hautakaa na aibu. Hautakaa na aibu. Aibu, simameni, simameni.
Ni Mungu
Simama, simama, simama.
haubadiliki. Tangu zamani.
Aibu zinaondoka. Leteni huyu msichana hapa. Huyu mama hapa. Aibu zinaondoka.
Haubadiliki.
Peleka huyu kule. Wanaume mchangamke.
Tangu zamani.
Aibu zinaondoka. Huyu mzee mwacheni hapa kidogo. Na muweke ulinzi kwa jina la Yesu.
Haubadiliki.
Aibu, aibu, aibu zilizokuandama.
Wewe ni Mungu
Yule mama pale, yule mama pale.
haubadiliki.
Nendeni kama wanajeshi.
Wewe ni Mungu haubadiliki.
Chunga makonde. Aibu, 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 aibu ziondoke.
Tangu zamani haubadiliki.
Kwa nini uwe na aibu kila wakati, kila wakati? Lete huyo, leteni.
Tangu zamani
Haya, haya, huyu anatapeleka aibu.
haubadiliki. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu
Aibu, aibu lazima ziondoke. Kwa nini waibike kila wakati, kila wakati?
haubadiliki. Wewe ni Mungu,
Oh, aibu, aibu zinavingirishwa leo, zinavingirishwa leo, zinavingirishwa leo, zinaondolewa leo.
haubadiliki.
Aibu zote, aibu zote, aibu zote zinaondolewa, aibu zote.
Tangu zamani haubadiliki. Tangu
Wapi yule ndugu?
zamani.
Yule ndugu alikuwa hapa, yule mgeni wapi? Peleka pale. Aibu zinaondoka, aibu zinaondoka, aibu.
Wewe ni Mungu haubadiliki.
10 ziko hapa, 10 ziko hapa. Aibu, aibu.
Wewe ni Mungu
Chukueni huyo, chukueni huyo, huyo. Hizo aibu, hizo aibu hizo zinaondoka,
haubadiliki. Tangu
Mbali, zinavingirishwa mbali, zinaondolewa, zinaondolewa, zinaondolewa. Aibu. Omba, omba ndugu, omba.
Tangu zamani wewe unaitwa Baba,
Auba,
tangu zamani wewe unaitwa Mungu,
auba,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Baba,
wewe ni Mungu, haubadiliki.
Baba, Baba, tangu zamani wewe unaitwa Baba,
Piga magoti mama, na uombe. Aibu, aibu zinakuondokea pamoja na mwanao. Aibu zinaondoka, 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 aibu zinaenda.
unaitwa Mungu, wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu,
Achilia moyo wako, kalisha chini hapo, piga magoti hapo, sogeza kamera nyuma,
haubadiliki.
abudu wa wimbo
Tangu zamani haubadiliki.
zamani. Au mama, njoo na kiti hapa, njoo na kiti hapa.
Tangu zamani haubadiliki.
Hapa. Mwambie Mungu akuondolee aibu, akuondolee aibu.
Wewe ni Mungu,
Mwambie Mungu akuondolee aibu, mwambie Mungu akuondolee aibu, mwambie Mungu akuondolee aibu.
wewe haubadiliki.
Aibu za Misri leo zinavingirishwa, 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 zinavingirishwa.
Tangu wewe unaitwa Mungu,
Amen.
tangu
Simama.
haufananishwi,
Peleka kiti pale pale kona.
haufananishwi,
Huyu mzee najua alipasuliwa juzi.
wewe ni Mungu,
Omba, ombeni ya magoti yako, mwambie Mungu.
haubadiliki.
Watu wasonge mbele sasa, watu wasonge mbele.
Wewe ni Baba, haubadiliki.
Wewe kimbia, kimbia, kimbia mbele, kila mtu kimbia mbele, kimbia,
Tangu zamani haubadiliki.
kimbia mbele.
Wewe ni Baba,
Ni Mungu.
wewe haubadiliki. Wewe ni Baba,
Wewe
ni Mungu, Baba,
Zinaondoka. Watu waombe, watu waombe. Wanapresi wakiendelea kuabudu kule, wewe omba, mwambie Bwana, aibu, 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 aibu.
Haubadiliki. Imba wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Haubadiliki. Wewe ni Mungu. Haubadiliki. Tangu zamani. Wewe unaitwa Baba. Haubadiliki. Tangu zamani. Haubadiliki. Wewe ni Mungu.
Ondoa aibu, ondoa aibu, ondoa, ondoa, ondoa. Haikupandwa kwako, haikupandwa kwako, haikupandwa kwako, haikupandwa kwako, haikupandwa kwako,
Tangu zamani.
haikupandwa kwako,
Haubadiliki.
haikupandwa kwako, haikupandwa kwako, haikupandwa kwako.
Tangu zamani. Haubadiliki. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Haubadiliki. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Haubadiliki. Haubadiliki. Baba. Tangu zamani. Haubadiliki. Tangu zamani. Haubadiliki. Haubadiliki. Wewe ni Mungu.
Abudu, abudu, watu waombe. Kataa hiyo aibu, kataa hiyo aibu, kataa hiyo aibu. Leo inaondoka, leo inaondoka aibu hii. Mpaka lini? Nauliza, mpaka lini? Alienda wapi Mungu? Alienda wapi Mungu? Alienda wapi? Alienda wapi Mungu? Takasa hiyo, hamisha hiyo aibu, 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 hiyo aibu iondoke juu ya watu wa Mungu, juu ya watu wa Mungu. Iondoke, hiyo aibu ihame, hiyo aibu ihame, ihame, hiyo aibu ihame, iondoke juu yenu, iondoke juu yenu, iondoke juu yenu, hiyo aibu, ikahame, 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 aibu hiyo itoke juu yako, itoke juu yako, itoke juu yako. Na Bwana atukuzwe. Aibu ya Misri, aibu ya Misri ikahame, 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 ikahame. Kataa aibu, kataa aibu, kataa aibu, kataa aibu. Wacheni mchezo, songa mbele. Mungu yuko kazini. Beba huyo, rudisha huku. Wanaume, leteni huyo msichana hapa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aibu, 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 anaiondoa, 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 anaihamisha, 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 anaiondoa hiyo aibu, hiyo aibu, hiyo aibu, hiyo aibu. Inahama, inahama, La Yesu.
Tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
haubadiliki. Haubadiliki.
Sogeza mbele huyo. Leteni hapa. Aibu. Pigisha magoti. Hapo hapo pigisha magoti. Pepo la aibu. Pepo la aibu. Inua mikono miwili juu. Inua mikono miwili juu. Ni kutoka. Ni kutoka. Inua mikono miwili juu. Katika jina la Yesu. Aibu inaondoka. Aibu inaondoka. Aibu inaondoka. Inaondoka leo. Inaondoka leo. Kwa jina la Yesu. Angalieni huko. Aibu hiyo. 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 Nahamisha. Nahamisha katika jina la Yesu. Mwenye nguvu, utukuzwe Bwana, maana unapendeza, na wakabidhi kwako. Wapiganie na jina lako litukuzwe. Mapepo kuwaandama, maroho yote Baba yakapate kushindwa katika jina la Yesu. Aibu zinaondoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achilieni hiyo miguu na nyinyi kwa jina la Yesu. Baba, ninaja kwako. Yesu, ninaja kwako. Ninatakasa, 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 ninatakasa. Ninawaweka huru, ninawaweka huru. Aibu ya Misri imehama, imeondoka, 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 imeondoka katika Baba, ninawakabidhi kwako, uwatawale, uwapiganie, na jina lako likapate kutukuzwa. Sante Bwana wangu, maana unaweza. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mengi.
Amen. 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 Amen.
Nenda ukae ushukuru Mungu. Kaketi mahali unarudi ushukuru Mungu. Toa hiyo aibu. Toa hiyo aibu aliyopanga. Ombeni hawa. Ombeni hawa watumishi. Andrew, leteni hapa mbele. Huyo leteni hapa watu wapate nafasi wakae. Humphrey, saidianeni kushikia hao wakiomba.
Wekea ateseke, apate mateso, watoto wamdhalilishe. Hiyo aibu leo, hiyo aibu leo, hiyo aibu leo ninaivingirisha, nairudisha, nairudisha kwako, kwako, kwako wewe mzee. Anena naye. Yes. Toa hiyo roho ya aibu. Kwa nini? Ndio maana nakuuliza kwa nini? Tiano. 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 Ano ni ani ano? Ni nguruwe. Hakuna. Hakuna. Walienda wapi? Walienda wapi? Nani aliwaondoa? Nawarudisha. Ngoja niwarudishe. Bwana Yesu. Hizo roho zao haziko pamoja na hapa. Asante Bwana Yesu. Hizi ni habari za mioyo. Habari. Badilikeni sasa, mukarudishe mioyo yenu hapa, tukawe pamoja ili aibu isionekane. Asante, asante, asante. Toa, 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 toa hiyo aibu. Wewe ni nani? Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Chomekeni sasa. Ni wale wa kawaida eh? Chomekeni, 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 teketeza katika jina. Toa. Simama. Simama utembee. Haya, onyesha ni wapi aibu inaondoka. Aende naye. Baba, anamkabidhi mtoto mikononi mwako, mutakase, mufungue, aibu isimupate, atakasike, na jina lako Bwana litukuzwe. Asante, jina la Yesu tumeomba. Simama uende. Wa Asante Bwana Yesu. Leta mzee mikononi mwako. Baba alipolisikia neno, moyo wake umevunjika. Amekuja na sadaka Baba kwa ajili ya uponyaji wake. Acha Mungu ukamtakase, acha Mungu ukamfungue, na jina lako litukuzwe. Mapepo kumwandama, weka moto, choma sasa Bwana, mupe ulinzi, muondolee aibu ya kutokula vyakula vingine, arudi sawa, na jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Pigia Yesu makofi mengi. Hapa ni lango la uzima, kuingia, kupona na kuishi.
Lakini itategemea wewe umechagua lipi. Wabatizwa iye. Hapo harusi tulikuwa na wewe? Harusi ya Matsangoni. Si bibi harusi wa Matsangoni ndiye huyu? Simama ndugu. Njoo mama, okay sawa. Watakupiga magoti haina neno, piga magoti haina. Kuja mama, kuja. Wewe ni mama yake. Mkewe ako wapi? Kuja. Kuja. Aibu itoke. Kuja mama. Kuja. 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 Ni mtoto wako. Mkono una nini? Okay. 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 Atakasike. Unabii mzuri ni ule wa mtu anapona. Huo ndo unabii. Sio kila kukicha Bwana amesema. Ameenda sawa basi, kama ameiba na ametubu si apone. Amini. Amini. Dhahabu, shika mkono huyu mama. Shika huyu mwingine we. Na huu wa humu ndani. Pita huku ushike huyu mwingine. Shika huyu mwingine. Mimi ndo nimezingira hapa. Aminini. Amini. Amini. Hii aibu. Hii aibu. Hii aibu iliyopandwa juu yao, wateseke, wasione maisha mema. Na ng'oa, na haribu, naondoa kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, na kata, na kata, na haribu, na bomoa. Wewe ni nani unayewasimamia usiku na mchana na kuangamiza? Unasema tutaona, tutaona. Wacha sasa uone, wacha sasa uone, uone hiyo, uone Yesu akiwafungua kwa jina la Yesu. Wanafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu awafungua hiyo aibu uliowabandika miaka mingi, miaka mingi. Leo naihamisha mara hii, mara hii inaenda, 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 inaenda katika jina la Yesu. Ninatakasa hiyo mkono wake urudi nguvu, nguvu zirudi, stroko ya mapepo ikahame, damu ya Yesu yenye nguvu itakase, itakase, na jina lako litukuzwe. Afunguliwe, atakasike, atakasike, na jina la Bwana likatukuzwe. Ninakushukuru Bwana kwa sababu mkono huu sasa unatakasika, sasa unaachiliwa, sasa unaachiliwa, sasa unaachiliwa katika jina la Yesu. Ni huru na ni huru kabisa, jina la Yesu. Shida ni huyu. Njoo muhudumie, muhudumie. Wanataka kupona, pita huku.
Vunja huo ufalme. Simama ndugu. Simama. Simama. Asante Bwana kwa kumtakasa. Acha mkono na vidole vyake viachiliwe. Viachiliwe, awe huru, na jina lako Bwana litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Nenda ukae. Baba, namuleta mikononi mwako, namuleta mikononi mwako mtoto huyu. Mutakase, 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 aibu isiwafuate tena. Jina la Yesu tumeomba. Aonewe mganga yabuja eniwe. Peleka mtoto wako akae. Wa kala ni kazi ya kuvoya kenda yuja kwa mwenye. Asante Bwana. Huyu akikombolewa, hawa wote wamefunguka. Huyu akifunguliwa, hawa wote wamefunguliwa. Kozi hiki ni kizazi chake. Toa! Haya, toa! Toa! Asante Bwana Yesu. Mama huyu ametakasika. Jina lako litukuzwe. Uinuliwe Baba, maana unaweza. Jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Nenda ukae. Kuna haja ya counseling. Tena iwe serious. Hebu njoni tufanye huduma moja nisisahau. Njoo mama kwa ajili ya huyo mwanao. Na naomba mwenye simu yenye kamera nzuri, hii huduma nayoenda kuifanya unichukulie. Wasemaje mama? Tamuka. Huyu mama huwa ni muombezi. Hapo kwa uombezi ndo alichanganywa. Kile anatumikia si Mungu. Kuna roho fulani alibandikwa. Toa hiyo roho chafu, hiyo madhabahu chafu, madhabahu chafu. Unamuita mtumishi, kumbe unamtumia kwa manufaa yako na madhabahu yako. Naivunja, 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 naivunja katika jina la Yesu. Hakuna roho wa Mungu. Hiyo madhabahu si ya Mungu. Haiwezi kutamuka, si roho wa Mungu huyo. Hiyo madhabahu anayotumia ndio yenye hivi vita vyote. Sasa hiyo madhabahu amekalishwa imechanganywa. Si unasikia haitamuki? Tamuka. Tamuka. Tamuka haraka, haraka. We ni Mungu gani? We ni Mungu gani? Kwako ni wapi? Tamuka. Tamuka.
Tamka, tamka. Hii madhabahu iliyomkalia, aliyoikalishwa juu yake, naivunja, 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 naivunja. Iweke moto, iweke moto, iweke moto, iweke moto, iweke moto, iweke moto katika jina la Yesu. Mama huyo atakasike. Jina la Bwana litukuzwe.